Tuingie katika tamthilia ya Bembea ya Maisha na Timothy Arege. Swali la 6. Tambua nafasi ya mwanamke jinsi alivyoshughulikiwa na mwandishi katika tamthilia hii. Wakati huu nilikuwa nakubali ni mvumilivu ni nini, lakini mwaka juzi, ni mwaka jana, mwezi wa 4 ndio mtihani ulikuwa, kulikuwa na swali la nafasi. Na watu wote walikuwa wanaandika ni mvumilivu, ni mwenye, hawakupata. Kanseli ilitushangaza sana. Kwa hivyo ni muhimu unaandika mfano. Unasikia? Mfano ndio muhimu. Kama umeandika ni mvumilivu hapo anakupa. Hata nitaangalia yale majibu ya kanseli nikueleze. Nitakuletea mfano mwingine. Kwa hivyo Sara anavumilia Yona anapomtesa kwa kukosa kumpa watoto. Kwa hivyo ni wavumilivu, lakini hupaswi kujibu ni wavumilivu. Unaandika tu Sara anavumilia Yona anapomtesa kwa kukosa kumpa watoto. Kumbuka mara ya kwanza ilikuwa kumpa mtoto, pili ni kumpa watoto wa kike peke yake, si ndio? Yaliandamana hivyo. Kwanza ni muhimu hata nitaje kuwa watu walichanganya wahusika wa Bembea, angalia karatasi yako, wa mapambazuko. Yaani ina maana kuwa usomi kitabu, ulikuwa unabashiri, hukusoma. Wakati ulisoma chozi darasani hukusoma, wakati mlisoma na mwalimu Bembea ya Maisha hukurudia. Kwa sababu watu hoja wanaleta hoja za chozi hapa. Nilishangaa sana. Wengine wanatumia tu sheng. Mtu anasema mwenye makasiriko. Kuna wakati nilifika hapa nikasema mwenye makasiriko. Kuna mtu aliniandikia mwenye makasiriko. Kwa hivyo nimesema Sara alivumilia Yona anapomtesa kwa kukosa kumpa mtoto. Pia tunaona kuwa yeye mwanamke ni msaidizi. Yaani Yona anapopoteza kazi yake kwa sababu ya ulevi, anamsaidia kuwalipia watoto wao karo. Yona alipopoteza kazi yake kwa sababu ya ulevi, anamsaidia kuwalipia watoto wao karo. Pia tunaona nafasi nyingine wanawake wamepewa ni wakati ambapo Sara anaposhindwa kumhudumia Yona kwa sababu ya ugonjwa, anamtafuta Dina kuliziba pengo hilo. Kwa hivyo ndio maana Dina anakuja kumsaidia Dina. Kwa hivyo Sara anaposhindwa kumhudumia Yona kwa sababu ya ugonjwa, anamtafuta Dina kuliziba pengo hilo. Pia Sara anamtetea Neema kwa babake Yona ambaye anaona Sara anamtetea Neema kwa babake ambaye anaona hajawasaidia ipasavyo. Na pia hata Sara anamtetea nani? Tuendelee. Sara anamtetea Neema kwa babake ambaye anaona hajawasaidia ipasavyo.
Saturday, Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday, Sunday. Enda huko kwa shedi uandike note. Friday, Saturday, Sunday. Enda utafute mahali ukae uandike note.
Sara anaelewa mila na desturi ya kutolala
Kula. Monday, Friday, Saturday,
kwa mwanawe aliolewa, hivyo kumtetea Buju bwanake Neema. Kwa hivyo Sara anaelewa mila na desturi ya kutolala kwa mwanawe aliolewa, hivyo kumtetea Buju bwanake Neema.
Neema anajumuika kuwasomesha wanuna wake hadi chuo kikuu.
Wewe ulikuwa wewe Naomi? Ulikuwa that one uko nayo? Potea. Wewe ndio ulikuwa unakusanya pesa. Ondoa mkono.
Kwa hivyo anajumuika kuwasomesha wanuna wake hadi chuo kikuu.
Yes. Wapi? Note ziko wapi? Writing.
Sara anamtaka Azna aolewe kwani amefikisha umri
Ulikuwa unaendelea hivi. Potea. Next. Hapana kitabu
ili aweze kuwaona wajukuu wake kabla hajafa.
hiyo ni hivi.
Kwa hivyo Sara anamtaka Azna aolewe kwani amefikisha umri ili awaone wajukuu wake kabla hajafa.
Angalia mbele. Ni tatu. Ni tatu. Next. You should be somewhere under the shade writing the note.
Sara anamkataza Azna asimsimange Buju kwani yeye ni kama ndugu, yaani asimzungumzie vibaya, anasema yule si mzuri Buju.
Next.
Kwa hivyo Sara anamkataza Azna asimsimange Buju kwani yeye ni kama ndugu.
Next.
Anamkataza Azna asimsimange Buju kwani yeye ni kama ndugu.
Iko wapi? Haya, hiyo kumaliza ndio tunang'ang'ana nayo. Tumeanza
Neema anawashughulikia wazazi wake,
hiyo ni wimbo.
kuwanunulia jiko la gesi, kuwajengea nyumba na hata kuwatafutia mfanyikazi wa kuwasaidia. Kwa hivyo Neema anawashughulikia wazazi wake. Kumbuka hata mamake wakati anakuwa mgonjwa, anawanunulia jiko la gesi, kuwajengea nyumba na hata kuwatafutia mfanyikazi wa kuwasaidia. Pia tunaona tutakuja kuendelea.